Sisi ni maafande, usituogope, unasikia? Mimi ni afande. Mimi naitwa Godfrey.
Mm. Mimi naitwa Frank.
Huyu anaitwa Frank, eh?
Mm.
Sawa.
Sawa.
Usituogope.
Eh.
Vile tumefika hapa tumekusaidia, tutahakikisha uko safe, sawa?
Mm. Sawa.
Usituogope, tuambie kila kitu, nini imeendelea.
Usituogope.
Wakakushika, wakakurep na wakakufunga wakakuacha hapa.
Eh.
Na kutoka hiyo saa wamekufunga, kuna wengine wamerudi ama ni wakati walikurepu wakakuacha ama kuna vile wamekuwa kirudi?
Umekuwa hapa kwa muda gani? Mm.
Kuna vile tu alinirep alafu akaniacha hapa.
Mm.
Sawa, wakakufungia hapa ndani.
Eh.
Mwenzangu. Na kuhusu hiyo siku nazungumzia kuhusu mtoto kupotea, tulikuwa na operation fulani ambayo tulikuwa tunafanya hiyo siku tukiwa na huyu na maofisa wengine ambao tulikuwa na wao hiyo siku. Na katika ile hali yetu ambayo tulikuwa tunafanya kazi, tulikuwa na majambazi kidogo, kuna tulikuwa tunawafuatilia, kuna kitu ilikuwa imefanyika.
Okay.
So katika ile harakati ya kukimbizana na wale majambazi, wakawa wametuingiza kwa msitu fulani mahali.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So nini hii barabara uko sure tutafika kwenye, si ndio?
Tukienda alafu tupite hiyo kona tutakuwa tunaelekea.
Kwa Samaritan, fuata tu hiyo barabara venye anasema. Juu anasema hii ndio barabara inaweza fika kwao. Hiyo ndio itakuwa sawa.
Unajisikiaje sasa?
Si kwamba eh.
Kidogo.
Mm.
Hello,
Halo, habari yako?
nzuri.
Oh, mimi ni Godfrey.
Sawa.
Tuko barabarani venye nilikuwa nimekuambia tunakuja, so si uko nyumbani?
Niko nyumbani. Tangu niambiwe kuna mtu anakuja kuniona, hajakuja bado, niko nyumbani.
Okay. Okay.
Sawa,
So usishughulike na chochote, sisi tuna haraka tu ni kukufikishia tu mtoto, nataka tumkufikishe kwako.
sawa,
Alafu tutoke, tuko na shughuli mingi. So usianze kujipa shughuli uanze kusema ati sijui ni wageni ama tunafanya nini. Hatutahitaji chochote, sisi ni tukunafika tu na kutoka.
sawa, sawa.
Sawa sawa.
Hii barabara tunaenda sawa?
Iko sawa.
Okay.
Twende tu straight ama kuna njia tunaenda?
Ni straight to Samaritan. Fuata tu hiyo barabara tu.
Tunaenda tu straight.
Na kuna ripoti yote Samaritan uko nayo yenye labda kuna mtu wote umepata ya new nini news?
Hapana. Unajua news yote mimi nategemeanga kutoka kwenu.
Hakuna kitu yote? Oh. So wewe ni mwanahabari?
Alafu saa hii sijakuwa nikifanya vitu mingi juu ya masheni.
Okay.
So saa hii sijakuwa nikiingia kwa street sana.
Okay.
Nangoja tu kwa nangoja nyinyi mniite ndio nipate kitu ya kupostia hawa watu wangu.
Okay. Okay.
Vizuri.
Na nimefurahi tu venye mmeniita by the way.
Tumeona hii tunaweza kuita sababu naona sasa ni vizuri watu wajue. Hii inakuwa funzo kwa watu wengine wenye watakuwa wanafanya vitu kama hizo, kwa sababu unajua kuna mambo ingine hatuwezi ficha. Kama hii sasa unaona ni kitu iko open tu na ni vizuri tu iwe venye iko.
Yeah. So tunaenda tu straight.
Tunafuata tu hiyo njia.
Inapita barabara gani hii tu, si ndio?
Mm.
Chunga tusipotee, unajua tukienda mahali penye gari itakataa kupita itakuwa kazi ngumu tena sisi kuanza kurudi nyuma, itatuchukua muda tena. So kitu madamu, ile kitu utafanya kama utanini, yes.
Kuna njia kweli? Ofisa? Hai. Hii njia hapa kuna njia kweli? Hapa hakuna njia.
Iko njia.
Ndio madamu, hii barabara tutapita? Huh?
Ama tupite na hii tuende kwa lami.
Oh, kuna njia ya kutokea kwa lami?
Eh.
Okay. So madamu, ile kitu nataka nikwambie, ukishatulia ukirudi shule tafadhali, eh?
Mm. Mm.
Jaribu sana iwezekanavyo usiwe unapita njia za mikato, si ni kweli?
Sawa.
Jaribu sana tusirudi tena tukapata tena kesi kama hizo zinafanyika kwako. Na unisikia?
Mm.
Jaribu sana wakati wote ule utakuwa unajaribu ku nini Kutoka nyumbani ukienda shule, jaribu kutafuta njia tu, heri upite njia ndefu, lakini usipite njia ya msitu kama ile na wewe ni msichana peke yako.
Mm.
Unajua kama mngekuwa wengi, mnaenda shule mkiwa watu wengi.
Mm.
Unaona ni vizuri kama mko company ya watu kadhaa.
Eh.
Hapo hata mtu mwenye anataka kukurepu hawezi, anaogopa watu. Lakini sasa unaona ukiwa mmoja peke yake, sasa unaona hata kama ulipiga nduru ukafanya nini, haungesaidiwa na mtu, si unaona?
Mm. Eh.
So jaribu sana, ukirudi shule jaribu sana, avoid sana hiyo mambo ya kutembea peke yako. Hiyo inaweza kuwa mbaya, utakuwa unahatarisha maisha yako na hii itakuwa vizuri.
Sawa.
So unaona bahati sana hata siku hiyo tulikuwa tuko kazi pale ndio tukakupata, lakini sasa unaona inaweza kuwa vibaya sana, wanaweza kufanyia kitu mbaya alafu watake kuficha evidence wangekuua.
Mm.
Unaona hiyo ni mbaya sana.
Eh.
So wewe tu jaribu tu sana wakati unarudi.
Tunaenda aje?
Tunaenda huku juu.
Pande hii.
Mm.
Chunga tusifanye hivyo tupotee, tuchukue muda mrefu, tuko na kazi ingine imetungoja mahali. So tusikue tena tutakaa sana hivyo. Yaani nikuulize, kwa hiyo kijiji yenyu kabisa hakuna wanafunzi wengine wanasoma hiyo college, ni wewe tu peke yako ulikuwa unapita hiyo njia peke yako kila siku?
Eh, hakuna mwenye tunasoma na yeye huko.
Hey, we, hiyo ni hatari.
Eh, mimi tunatoka pale.
Juu hiyo ni makosa kupita pale, hiyo ni msitu. Na unaona kupita msichana kwa msitu, hata kama ni kijana, saizi hali ni ngumu, hata kijana pale hufai kupita ukiwa peke yako kwa msitu hivyo.
Mm.
Hiyo ni makosa sana. Ikiwezekana sana kabisa, mjaribu tu mtafute means ingine ya kufanya, hata kama ni shule, kunaweza kuwa na ingine mahali mbadilisha, juu hiyo iko na njia, hiyo njia ya kwenda huko hapana.
Sawa.
So tunaenda tu kabisa.
Eh, tunaenda tu kabisa. Tukifika kwa hiyo nitawaonyesha.
Okay.
Sasa kuna watoto wengine pengine umerudisha wazazi wao.
Eh? Bado tuko tunafuatilia fuatilia bado. Bado tuna hiyo uchunguzi tunaendelea nayo, hatujafikia sana kuwa na ile ripoti kamili ambayo tunaweza kupatia kwa sasa. Yeah.
So tunaenda tu kabisa. Sharon.
Eh, tunaenda kabisa nitawaonyesha kwa kwenye.
Ndio hiyo maisha. So nyumbani mnakaa na babako, nyumbani mnakaa pamoja na baba ama
Ah, baba yuko tunakaa na mama.
mnakaa tu na mama peke yake?
Eh.
Okay. Na mna watoto wengine hapo bado mnakaa nao wengine?
Eh,
Tunaenda tu kabisa.
wanao watano.
Tunaenda kabisa ama kuna mahali tunaingia?
Kuna mahali tutaingia.
Oh.
Mm.
Tufuate tu hii njia.
Mm.
Eh?
Eh.
Ndio hiyo.
Ah, nikifika hapa
Turn left.
Kwa left ndio tunaingia na hii.
Mm. Mm.
Okay. Kwa hivyo tuko karibu kufika.
Eh, tuko karibu kufika.
niwaambie tusipotee.
Unajua sasa tukipotea ndio shida, mafuta nayo.
Nifuate hii left hadi wapi?
Ah, tunafika hapo alafu tuna turn right.
Hii.
Eh.
You're right.
Alright.
Mm.
Alafu Frank, utahakikisha hiyo nini, hizo faili zote utazipanga vizuri, unaelewa?
Yes.
Alafu utahakikisha utafanya waenda over kwa huyo madamu asubuhi ndio aweze kufanya kila kitu, ndio tujue sasa si tume nini, tuachie yule madamu sasa hiyo kazi
No, vile tunafanyanga
Hadi wapi?
afanye.
Naweza simamisha hapo mbele, juu ni hapo mbele.
mbele ya nyumba.
Mm.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni hiyo plot nyingine ya pili.
Sasa unajua huku gari haiwezi enda. Itabidi tushuke.
Tunasimamisha.
Hapo ni sasa mahali umesimamia hapo tu.
Kama amesema tumefika, haina shida, tung'ang'ane sana.
Ndio nyumbani.
Ni huku.
Nimeambiwa sio vizuri kurekodi power juu ya security.
Wasirekodi juu sasa hiyo kidogo inaweza leta shida. Kuna haja tu.
Usirekodi power juu ya security.
Ni hapa? Okay. Si ni kwenyu ingia, unajua si hatuwezi ingia kwenyu kabla hujaingia.
Karibu, karibu.
Hodi. Yes.
Kwani Sharon ni wazana
Ni vitu na nini?
nako kamolo na isimu yo khali wako mteja.
Ni simu ilikuwa imechukuliwa.
Karibu, karibu sana.
Habari ya nini?
Nzuri sana.
Habari yako mama? Uko salama?
Nzuri. Niko
Yes.
Umeshinda vizuri?
salama kabisa. Nimeshinda vizuri.
Sisi tumekuwa salama.
Nimefurahia kuwaona. Karibu nyumbani.
Asante.
Karibuni kiti.
Okay. Yes. Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio nyumbani.
Okay. Oho. Kwa hivyo huyu ni mtoto wako.
Huyu ni mtoto wangu. Nimemtafuta kwa muda, alikuwa amepotea, lakini sikufanikiwa kumpata. Sasa nikapeleka ripoti kwa police station na ndio nilipigiwa simu leo kuna wageni wanakuja. Sasa ndio nimemuona mmeingia, nimefurahia sana.
Okay. Okay, so hebu tuelezee kuhusu mambo ya mtoto wako. Huyu mtoto wako alikuwa na ndio ifike hiyo siku apotee, ilikuwaje? Wewe kama mzazi wakati huo ni mtoto kwanza alikuwa ameenda wapi?
Huyu mtoto alitoka asubuhi, alikuwa anaelekea shule. Sasa vile alienda shule hakurudi. Tangu siku hiyo nimemtafuta, sijafanikiwa kumpata.
Okay. So kutoka hiyo wakati ndio ulikosa ndio ukaenda ukaripoti kwa polisi na haukujua ameenda wapi.
Yeah. Sikujua ameenda wapi.
Na kwani hiyo wakati alikuwa anaenda shule hakuna watoto wengine wanasoma huku wenye alikuwa anaenda nao, alikuwa anatembea peke yake tu?
Yeye alikuwa anaenda tu peke yake, juu hao wengine walikuwa kwa shule ingine.
Sasa naweza mwekea microphone.
Ni sawa. Okay. Kwa hivyo nasema yeye wakati anasoma kwa hii area hakuna watoto wengine wanasoma hiyo shule wenye anakuwa anaendanisha na wao.
Kwa hii area hakuna watoto wengine wenye wanasoma na huko, ni yeye peke yake anasoma huko.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo naona watoto wengine.
Niko na watoto wengine watano wanasoma primary, wengine wako secondary.
Wale wanasema watano ukiweka pamoja na huyu ama ni watano pamoja na huyu?
Pamoja na huyu.
Okay.
Yeah.
Ndio wote ambao uko na wao hapa.
Yeah.
Okay. Okay.
Sharon, unasoma masomo gani? Unafanya course gani?
Mimi nafanya social welfare.
Social welfare.
Madam, wewe ndio unalipia Sharon school fee?
Mimi school fees nasaidiwa tu na marafiki na sponsor.
Na sponsor.
Ndio wananisaidia tu kulipa school fees, yani imekuwa ile maisha ngumu ya kung'ang'ana tu.
Na baba yuko wapi? Baba mtoto?
Baba yake hana kazi. Baba yake ako ndio, lakini ni mgonjwa pia hana kazi.
Okay.
Kwa hivyo wewe ndio unategemeza hii familia.
Mimi ndio nimetegemewa tu.
Okay. Okay, sasa Vile niliongea, mimi ndio nilikuwa naongea naye kwa simu.
Yeah.
Mimi ndio huyo Godfrey.
Yeah.
Mimi ni afisa wa polisi nikiwa na mwenzangu, huyo ni kolegi wangu anaitwa Frank, ndio ni afisa mwenzangu.
Yeah.
Na kuhusu hiyo siku nazungumzia kuhusu mtoto kupotea, tulikuwa na operation fulani ambayo tulikuwa tunafanya hiyo siku tukiwa na huyu na maofisa wengine ambao tulikuwa na wao hiyo siku.
Yeah.
Na katika ile hali yetu ambayo tulikuwa tunafanya kazi, tulikuwa na majambazi kidogo, kuna tulikuwa tunawafuatilia, kuna kitu ilikuwa imefanyika.
Okay.
So katika ile harakati ya kukimbizana na wale majambazi, wakawa wametuingiza kwa msitu fulani mahali.
Yeah.
Na kwa hiyo harakati ya operation, tukiwa tunafanya operation yetu pale, tukiwa tumefanikiwa kushika jambazi mmoja, ndio tulitembea tukafika mahali tukapata kwa kichaka, tukaona mtu amefungwa. Alikuwa amefungwa pale chini.
Yeah.
So wakati nilijaribu kusongea karibu tukiwa na maofisa wengine, ndio tulikuja tukapata huyu msichana akiwa amefungwa wapi? Pale chini.
Okay.
So wakati tulifika pale tukiulizia yeye, tukajaribu kumhoji kwa hiyo harakati yenye alikuwa, kwa hiyo situation alikuwa ndani ya kulia na kufungwa pale, ndiye akatuambia kwamba alikuwa anaenda shule, na wakati alikuwa anaenda shule akakutana na watu kwa barabara.
Yeah. Yeah.
So wakamkamata kwa nguvu na wakamshika wakampeleka mpaka pale kwa vichaka.
Okay.
So nafikiria hata wakaweza kumtendea vibaya vitendo vya ubakaji, wakambaka pale na ikapelekea kufungwa.
Yeah.
So nafikiria ile kumfunga hatujui nia gani walikuwa nayo ingine baadaye, lakini bahati nzuri sisi tukafika. So wakati tulifika moja kwa moja sisi tulifanya nini?
Okay.
Tuliweza kumfungua na tukamuokoa kutoka hapo kwa hiyo mikono yao maadui, na moja kwa moja tukamchukua mpaka tukampeleka hospitali. So wakati tumfikisha pale hospitali kama
Okay.
Love that you show